Vipi?
Poa, mambo.
Uko poa poa. Nani meza madamu, usije ukapaliwa. Uko sawa?
Aha.
Uko poa. Kwanza ulivyosimama pale nilikuwa nimekuona vizuri. So hata ukiwa umekaa hapa naomba nisaidie tu cartoons juu mpaka chini. Nandy, hii kiatu kimeungana na socks. Yaani ni kiatu socks, I don't know. Hebu niambie hii style imetokea wapi pia?
Ni fashion tu.
I mean, na hii inaitwaje?
Akina Kim Kardashian brand zao ya.
Ah, okay. Aha. Sasa hii unaivaaje?
Unaivaa unaanzia miguuni unapandisha hadi juu kama suruali tu.
Okay. Lakini unavyoitumbukiza unaitumbukiza kwenye kiatu yani.
Yeah.
Nice. Nice. Hongera sana. So mostly huwa pia kwa fashion nini unaangalia nani kavaa nini, una design pia kutokana na kile ama nini?
Yeah, tunaangalia.
Nani unamtazama?
Mi kiukweli sina namtazama, lakini yoyote ambaye ana page ambayo anavaa vizuri, anapendeza, na chukua chukua na okota okota yao.
Hawa kina Kim Kardashian mambo yao ya mbele hayo manake kidogo vimesimama kwenye bei, sio?
Kweli, yeah. Ni kweli.
Si ndio?
Ah, asante.
Hongera sana kwa kwanza kwa kazi nzuri ya Da original version na pia wakati ina Alikiba anakucheki, nimeambiwa Alikiba ndo alikucheki yeye kwa ajili ya kupopa kwenye remix.
Yani.
Ilipokelewa vipi? Kwa sababu at that time pia kulikuwa kuna maneno mengi kwa verse ya pili. Jamani verse ya pili mbona kama ya kwanza imeua sana na nini? So Ali anavyokucheki ilipokelewa vipi?
Ah, nilimuelewa, mimi naelewa kwa sababu verse ya kwanza ni kama imehit sana. Na hiyo kwa sababu tulianza kuipromote a week before, unajua inamkaa mtu kichwani, alafu nyimbo ni nzuri. Kwa hiyo ukisikia verse ya pili ni lazima uone kuna imepelea.
Unaona kama mpya hivi.
Lakini ni nyimbo nzuri sana.
Okay.
Na Ali alivyoniambia, aliniambia pia maono yake anaona hivyo hivyo kwamba kwa sababu nimesikiza sana verse ya kwanza. So to put, yani tupate kitu cha tofauti chenye ladha zaidi, ikabidi aingie kwenye remix.
Nice.
Yeah.
Nice. Imetumia muda gani kuitengeneza mpaka ikakamilika?
Original remix.
Remix.
Masaa 3 tu.
Amin.
Yeah.
Nice. Hongera sana. Mna chemistry nzuri sana na Alikiba. Aside kwenye kuwaona kwenye kideo na picha ambavyo mnakuwa mlijipanga sisi tuwaone, mna relationship gani nje ya cameras?
Si marafiki, tunaelewana sana naye. Yaani ni rafiki yangu sana. Sijui, yani tumetoka tu kupatana. Ni bro ambaye yani tunaongea vitu vingi, tunataniana, tuna nini hapa.
Nice. Hongera sana. Hongera sana kwa sababu mwaka pia umeufungua vizuri kwa kolabo moja ambayo imetengeneza mbili. Wakati hii ngoma ina hit ulimpost Rayvanny. Asante kaka kaangu hapo, hata kasema mwisho wa maelezo. Remix ni Rayvanny. Hii King tena. Ikawaje?
Hamna, Ray nilikuwa namtania kiukweli kwa sababu nilikuwa naona vile watu wanavyoandika nini, sio anadandia remix.
Okay.
Nikakaa tu nilikuwa nimepishana na picha yake. Nikampigia nikamwambia nakupandisha hapa. Akasema sawa. Nilikuwa natania tu.
Nice. Hakukuwa na mipango yoyote nini?
Ah, no, hatujai kuongea kabisa kwa remix.
Oh, nice. Comment, wakati zinatolewa hizo comments kwamba mbona kama verse 2 inapea. Unajua kuna watu wengine ukiongelea kwamba bana kitu umekifanya noma, lakini kuna hapo kuna wengine wanakuwa disappointed. Ilikuwa inaongelewa mpaka na ma socialites wakubwa. To name Mange Kimambi nini. Ilipokelewa vipi ile ilivyotoka kwa Mange of course?
Mimi nawaelewa kwa sababu nyimbo imehit before haijatoka.
Yeah.
Kwa hiyo lazima mbeleni uone kama mbona kama hii, yani kwa sababu imewakaa kichwani. Kwa hiyo mimi niliwaelewa vizuri tu, wala haikuwa inanisumbua kwa sababu by time, kwa sababu ukiingia kwenye TikTok sasa hivi hiyo verse ya pili inakaribia 30,000.
Haikuwa na oh yeah.
Watu 30,000 wameshaifanyia. Ni verse nzuri, lakini vile tu ni mazoea ya verse ya kwanza ndio imewapelekea wao kuona hivyo.
Kuna stories zinaendelea juu ya lebo yetu which watu wameanza tena mbona lebo mpya, alafu tena dada tena inaonekana tena amzingatii Yammy mpaka anataka kuondoka. Wengine Yammy naye ana haraka bwana, hata miaka miwili bado. So kuna stories nyingi, lakini nyingi zinadai kwamba kuna mtafaruku kati ya label na Yammy.
Mimi mwenyewe huyo.
Bora bwana, na yeye mwenyewe ndo huyo hapa. So what's going on kwa wale ambao hawajago?
Hamna chochote, hamna chochote. Huyu ni mtoto, unajua tunamshape. Mnapoona kuna delay ujue kwamba kuna kitu hakiko sawa, kwa hiyo tunataka kikae sawa. Kwa hiyo ni dogo ambaye tunamshape akae sawa. Sasa mtoto mdogo huyu, usumbufu ni mwingi, mambo ni mengi.
Si ndio? Kuna watu nini, maana watu wakaanza kusema inawezekana kuna watu wanataka kumsumbua Nandy kwa kupitia Yammy.
Hamna, haiwezekani.
Mke wa mtu, hongera pia. Miaka kadhaa nyuma tuliwahi kupiga story, ilikuwa Fiesta ile. If I'm not mistaken ilikuwa 2018. Na si ndio? Alafu ukaniambia da, kwa jinsi ambavyo mimi naona 2020 Kwa ni mwaka ambao mimi nitamalizana na muziki na nini. Mimi naikumbuka hilo, unajua we are in 2024. Nini kilisababisha ulikuwa umeplan kwamba 2020 itakuwa mwisho wa muziki, and what happened tunaendelea?
Kipindi hicho nilikuwa napitia vitu vingi, wakati mgumu, nilikuwa na stress za hapa na pale. Kwa nikawa naona kama vitu vinanielemea, ni take a break and then nitarudi. Lakini nashukuru timu yangu na wazazi waliniambia you can do it, pull up your socks, and then nikaamua afe kipa afe beki, tuko hapa.
Wanna share the difficulties?
Zishapita na mke wa mtu ndugu yangu.
Zilikuwa zinahusisha mahusiano?
Both side.
Ah, okay. Nice. Hongera sana. Una plani ya kuongeza msanii mwingine ama tuanze kwanza tumsubiri subiri Yammy aende?
Tumsubiri subiri, lakini lebo ina watu wengi. Ina watu ambao ni band, ina madansa, ina wasanii wa kike. Wasanii wa kike unajua wako wengi sana.
Okay. Ambao of course maybe 2025 hivi.
Mwisho huu mwaka tunaweza kutambulisha msanii mwingine.
Mwisho wa mwaka.
Yeah.
Nice. Tuko na Da Remix. Anything you wanna share kwa fans?
Waenjoy muziki mzuri. Video imeshatoka iko YouTube. Waendelee kuenjoy muziki mzuri. Huu 2024 vitu ni vingi sana. Amazing.
Nice. Appreciate sana muda wako. 2024 pia tunaweza tukakutana na Nandy Festival. Maana Tumba sasa hivi alipo.
Haya tu.
No excuse, sio?
Kaeni mkawakula ni hatari mwaka huu.
Nice. Na Alikiba amesema mwaka huu anautumia sana kwenda international.
Of course.
One mission tu ambao umeipanga kwa 2024.
Ndio maana nasema tuendelee kufuatiliana maana ni matetemeko. Mikwara mingi eh?
Si ndio?
Hamna, yani tumuombe Mungu kila kitu kitakuwa sawa. Mi sikutarajia kama hata ningefungua mwaka hivi.
Yeah.
Unajua unatengeneza nyimbo, wewe unapanga, Mungu anapanga, mashabiki wanapanga. Lakini imekuwa beyond our expectation. Imekuwa imeiti sana. Kwa hiyo yani ni mipango ya Mungu. So hata tunachoamini huko mbele kitakuwa kizuri.
Nice. Kitakuwa kizuri.
Kwanza nikupe hongera, ngoma kali sana.
Asante.
Mapokeo yamekuwa mazuri sana.
Asante.
Matarajio ya kwetu sisi pia, kwa sababu tunaamini mziki wako Nandy, tuna wish kuona pia collab ambayo wewe na Diamond, kwa sababu muda mrefu watu walikuwa na wish sana kusikiliza ngoma ya Nandy na Diamond Platnumz. Leo tumeona King ameweza kuweka baraka watu, hadi mimi mwenyewe nikiwepo.
Watu gani? Sema mimi. Yeah, ni bro anafanya vizuri sana. Kila kitu kina wakati wake and tutafanya inshallah.
Na kulikuwa na mazungumzo labda hapo nyuma, lakini kuna matarajio ya kufanya naye kazi.
Bado bado. Inshallah tukijaliwa tutafanya.
Okay, ya kumalizia labda Nandy, kwa sababu tunaona project ambayo umeitoa imekuwa kubwa sana na sasa hivi kumekuwa na msimu mzuri kwako. Huenda ukawaambia kitu chochote kile mashabiki wa Nandy, kwa sababu umekuwa ni mama bora sana kwa watu wanaokutazama.
Nashukuru kwa support, wananipa nguvu na nitawafurahisha sana.
Nashukuru sana.
Asante.